Mwandishi wetu Joseph Chewale kutoka mkoani Pwani ambaye anatuarifu ya kwamba serikali imeanza kutoa mafunzo maalum kwa walimu wa shule za msingi juu ya matumizi ya mtaala mpya ulioboreshwa wa elimu ya msingi wa mwaka 2016. Akifungua mafunzo hayo mjini Bagamoyo, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako amesema lengo la mafunzo hayo ni kuwapatia walimu wanaofundisha darasa la tatu na la nne nchi nzima mbinu bora na uwezo wa kuimarisha stadi za kusoma, kuandika na kuhesabu.
Ufunguzi wa mafunzo maalum kwa walimu wanaofundisha darasa la tatu na la nne nchi nzima umefanywa katika chuo cha Wakala wa Maendeleo ya Uongozi wa Elimu nchini ADEM kilichopo mjini Bagamoyo na Waziri wa Elimu, Sayansi, Teknolojia na Ufundi Profesa Joyce Ndalichako, ambapo pamoja na mambo mengine amesema nia ya mafunzo hayo ni kuwapatia walimu hao mbinu bora na uwezo wa kuimarisha stadi za kusoma, kuandika na kuhesabu.
Nataka turudishe heshima ya shule za serikali. Shule zetu ziwe zina pesa. Zamani mtu kwenda kusoma kwenye shule binafsi alikuwa anaonekana kwamba yani wewe vipi, watu wanakushangaa. Lakini sasa hivi mtu anachaguliwa tena. Sasa hivi tunasema elimu bure, mtu anaona bora nikalipe milioni 7 kuliko kwenda kuchukua hii ya bure. Kwa nini? Hatujajenga misingi mizuri. Kwa hiyo unakuta wanaomaliza kidato cha 4 wanaochukua sayansi ni wachache. Kwa sasa hao mnakuwa mnanyang'anyana, kila fani wananyang'anyana. Ni lazima tuweke misingi mizuri zaidi katika masomo ya sayansi na teknolojia ili iendane na azma ya serikali ya kujenga uchumi wa viwanda ambao utahitaji wataalamu wengi katika fani ya sayansi na teknolojia. Kwa hiyo tunalolifanya katika kuimarisha stadi za kusoma, kuandika na kuhesabu ni ili kuwawezesha wanafunzi pia kupokea maarifa mengine ambayo serikali inatoa kipaumbele cha hali ya juu.
Katika ufunguzi huo, Profesa Ndalichako pia amewataka wahadhiri wa vyuo vikuu nchini kuhakikisha kwamba wanafuatilia wanafunzi wanaokwenda kufanya mafunzo kwa njia ya vitendo ili watumie kwenye mafunzo hayo muda wote wa majuma 8 unaotolewa kisheria na kugharamikiwa na serikali.
Ni wajibu wa vyuo kuhakikisha kwamba wanafunzi wanakuwa katika vituo vyao kwa muda wa wiki 8 kama ambavyo imepangwa na serikali inagharamia, na si hela kidogo, kwa sababu katika mwaka huu fedha za kwenda teaching practice za kuwakopesha wanafunzi peke yake ni bilioni 33.
Kwa upande wake, kamishna wa elimu kutoka Wizara ya Elimu, Sayansi, Teknolojia na Ufundi, Profesa Eustella Byalusesa amemwambia Waziri Ndalichako kwamba mtaala mpya ulioboreshwa kwa darasa la tatu na la nne umepunguza baadhi ya masomo yaliyokuwa yanafundishwa katika madarasa hayo kutoka masomo 10 hadi kufikia masomo 7.
Labda niseme tu katika huu sehemu ya mtaala wa elimu ya msingi kwa darasa la tatu na la nne kuna masomo pia tumeyapunguza. Yalikuwa 10, sasa yamebaki 7. Na katika hayo 7 ukiacha la msingi ya hisabati, Kiswahili, Kiingereza pamoja na stadi za kazi ambayo yalikuwa zamani, kuna mengine mapya tumeongezea mwaka huu. Tuna sayansi ya teknolojia kwa sababu tunaenda kwenye Tanzania unajua sasa hivi mkazo uko kwenye viwanda na tunataka mwaka 2025 tuwe tumefika kwenye uchumi wa kati. Lazima tuanze kuandaa vijana wetu tangu huku chini. Lakini vile vile tuna maarifa ya jamii na somo moja muhimu sana la uraia na maadili, Mheshimiwa Waziri, tumeliongeza kwenye huu mtaala. Na mtaala darasa la kwanza na la pili, somo la Kiingereza alipokuwa linaanza kwa darasa la tatu. Hayo ndio mabadiliko makubwa yaliyopo.
Joseph Chewale, TBC, Bagamoyo.